Akawa pale ashakuwa mazito, kama vile mwanangu alikuwa kashapigwa mshale kashafariki. Tukiwa kwenye taharuki, kumbuka lile swala lilianza kufuatiliwa kipolisi zaidi, kuanzia mwili kwenda kuchunguzwa imekuwaje, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini yule amedhurika mazingira yale yale. Kwa hiyo sasa tukawa tunangojea hatima, polisi wanasema nini, na mimi tena ndio kipindi kile kile tunasubiria hatima ya uko polisi wanasema chanzo cha kifo ni nini, na mie ndo nikakoswa koswa pale na mshale. Kama ilikuwa ni siku ya pili baada ya lile tukio kutokea usiku. Basi fumba na kufumbua, akawa amekuja pale nani Shadia. Shadia akasema inabidi muondoke, mpo kwenye hatari, muondoke na swala lenu hamwezi mkaenda mkalitatua kokote tofauti na kwenda kwa yule Mkomoro. Basi akasema "Ah, kuna mtu anachukua kitu chake, hakuna kubeba mabegi, hakuna nini, kila mtu achukue nguo yake, achukue kitu chake ambacho anaona cha muhimu, avae nguo ya kustirika, tuondoke. Kweli fumba na kufumbua, tukajikuta tupo kwa yule Mkomoro. Hiyo ilikuwa haina process za kwenda sijui kata tiketi ya ndege, sijui kwenda airport, sijui nini, haya mambo yalikuwepo hayapo kwa ule muda. Kwa hiyo bwana tukajikuta kule. Sasa tulivyojikuta kule, ule mzee si anakuwa ule Mkomoro anakuwa ana sheria zake kwamba wao mpaka ajisikie, mnaweza mkafika leo mkakaa pale mnamsubiria we, au kakutana na watu wengine wamekuja kupata huduma, basi mkakaa kwenye foleni mpaka tena muda atakavyojisikia yeye au atakavyokuwa free yeye kuja kuwasaidia. Lakini ile siku hayo yote alikuwepo hayapo. Ile kufika na kufika, tumeenda mpaka Kiringeni moja kwa moja, ushaelewa eh?
Ndio.
Tumefika pale akasema ketini chini tu, nipo mia sasa, akapelekwa chumba kingine na mwanaye. Umeona, mie nipo ndo nimekaa sasa pale Kiringeni, ule Mkomoro anasema kwamba nyie mmechezea pabaya, na hii hapa ni kama nani imefanywa, yeyote alohusika linampata. Umeona, na inakuwepo ina nguvu ya kuadhuru, kwa sababu yule mtu mwenyewe ambaye nyie mmemtoa nafsi yake zimegoma. Kwa hiyo ndio maana nyie mtafanyaje, mtadhurika. Kwa hiyo nikamwambia tunafanyaje? Akasema hapa inatakikana ipatikane kafara, tena kafara ya watoto wachanga, ni zile damu ambazo hazina hatia kabisa, safi,
Eh?
ili zile damu ambazo safi, ili jambo lile lifanyeje, liende. Na kwamba kuna wale watoto wachanga ambao wameshazaliwa na kuna wengine ambao wako mimba, wale wako matumboni kwa mama zao.
Wale wachanga kabisa.
Ehe, hawajazaliwa, unakuta miezi 8, miezi 7, miezi 9. Akawa anasema watu kama wa viumbe kama wale ndo wanatakiwa. Kwa hiyo mimi nikawa namuuliza sasa, mimi hao viumbe mimi naenda kuwatoa wapi? Akanambia ile hata sio jukumu lako wewe, ukae hapa. Akamwambia wale wasaidizi wake yaani wale ambao wanamsaidia saidia, mara huyu katumwa hiki, nenda kalete kitu fulani. Akawa amewambia naomba ikifika jioni, ikifika usiku tunapofanya tiba hivyo vitu hivyo vimeshapatikana. Yaani pale pakawa pana heka heka, umeona? Kwa hiyo mimi akawa ameniambia vua nguo zunguka, akamwambia ule mama yule ambaye alikuwa anamtafsiria kipindi cha mwanzo, huyo apite mlango wa nyuma, avue nguo, asimame pale na akuja. Kweli mimi nikawa nimevuliwa nguo zote, nimekaa yani mlango wa yani ile nyumba unavyoingilia sio mlango ule ambao niliambiwa nitokee, nilionyeshwa mlango mwingine ambao nilitokea kama nyuma ya nyumba
Tofauti.
Yani kama upande wa pili wa ile nyumba. Unajua nyumba unavyoingia mara ya kwanza unajua kabisa hapa nimeingilia mbele huku nyuma. Kwa hiyo mimi nilitokea kama mlango wa nyuma. Umeona? Basi nikiwa pale nimekaa, wakaletwa kondoo wawili. Basi mmoja akawa amekatwa kwenye shingo pale, wanakinga ile damu na yale mabakuli fulani hivi yanakuwaga ya mbao yamechongwa ya kule Kawe hapo kibao, kuna sehemu yanauzwa
Kama ya asili.
Ye ni ya asili fulani hivi, unakuta yapo na vibuyu yapo na yaani yanakuwaga ya asili asili. Ndio maana nakwambia kuna duka moja hivyo Kawe nipo yapo kweli mengi. Ikawa inakingwa kwenye kile chombo. Ule kondoo akawa amekatwa moja, amekatwa na mwingine, likaletwa jogoo. Jogoo mweupe, jogoo si unamjua kuku jogoo anamaanisha.
Ya.
Kaletwa kuku mweupe, yani ambaye hana doa kabisa, mweupe kama njiwa.
Upe.
Ehe.
Mm.
Sasa yule pale yule kondoo pale alivyochinja ile damu si ndio ile ikawa kwenye lile bakuli, akakatwa na kondoo mwingine akawekwa pale pale kwenye bakuli.
Mm.
Ile damu mimi nikamwagiwa, lakini kwa kutokea mgongoni.
Mm.
Kwa hiyo ile damu sasa naiona kule mbele, ambavyo nyingine namwagika pembeni.
Ah, ukiwa umeinamishwa.
Ah ah, niko nimesimama wima,
Ah,
lakini yani ni kama mtu anakumwagia kwa nyuma, yani huku nyuma mgongoni.
okay. Kwa juu yani kama shawa.
Ehe, umeona?
Mm.
Ehe, niko nanyunyiziwa vile, lakini sasa inapotiririka naisikia kama hii damu, na wale kondoo mimi niliwaona walivyoletwa.
Okay.
Basi akawa amechukua yule kuku, ndo kwambia sasa yule jogoo.
Mm.
Yule jogoo akawa amemkata kwenye shingo, lakini kile kichwa hakijatoka chote, kinaning'inia kama ambavyo anakatwa kuku wa kuchinjwa nyumbani.
Mm.
Kichwa si kinakatwa, hakitolewi pale pale chote.
Mm.
Ehe, akawa amekatwa vile. Sasa alivyokuwa amekatwa vile pale, sasa nakuwa kuna damu inaruka, nikawa nawekewa na ile damu inanigonga kwenye paji la uso hapa.
Yeah. Mm.
Baadaye yule kuku akaachiwa.
Mm.
Yule kuku alivyoachiwa tena, anavogema gema vile, anapaparika anapaparika sana. Kuku ukimkata pale pale hafi muda ule ule,
Mm.
anakuwa bado anadadarika.
Roho ni ngumu kutoka.
Ehe, sasa kuku anadadarika anadadarika, anaenda huku anaenda kule, hatulii sehemu moja, bado anadadarika, akadadarika we, dakika mwisho kuku katulia. Alivyotulia yule pale Mkomoro akamwambia ule msaidizi wake, huyo kuku kaegemea bawa gani?
Mm.
Wale msaidizi wake akamwambia kaegemea bawa la kushoto.
Mhm.
Ah, akasema dawa haiwezi ikafanya kazi bado kwenye ramli zao wanamuona aliko na wanaweza wakamzuru.
Mm.
Kuku angetakiwa alalie bawa la ukulia.
Yaani kwa maana hiyo wale wazee ni hatari vibaya mno.
Ehe, yani wale ni watu ambao wanakutumia kitu, sio jini. Wanakutumia yani sio jini, yani wanakituma kitu, wanakiagiza kitu, kama kinakuja kweli kinakupata wewe, hata kama upo katikati ya watu 200.
Yaani kama ni radi linakupiga,
Kama ni kitu kimetumwa kije kikukate wewe shingo, kinakukata wewe peke yako.
yaani kama ni radi linaweza likakupiga mchana jua kali.
Mchana ehe, jua kali, ukapigwa na radi ukapasuka vipande vipande, mautumbo akamwagika pembeni, ndio mambo yao, kama ulikuwepo vile.
Eh, bwana.
Ehe. Kwa hiyo yule Mkomoro pale akasema kuku kalalia upande mwingine, maanake hii kazi haitofanikiwa, au wafanye haraka walete hivi vitu tulivyoagiza, baadaye sisi tuanze kufanya nini?
Mm.
Tuanze kufanya hiyo kazi yetu.
Mm.
Mie tena presha inanipanda, naogopa, natetemeka, kwa sababu mimi
Upo na Aziza hapo, upo na Aziza.
niko na Aziza. Za Aziza sana si alimuhusu sana.
Okay. Na kichanga chake.
E, na kichanda chake yupo, basi yeye mwenyewe haelewi, anaona eka eka. Kwanza ni lile tukio la ule mwanangu mimi kupigwa ule mshale vile baa katikati ya watu na marafiki zake, yani ni kitu ambacho kilikuwepo kimetuchanganya, yani siku tumechanganyikiwa kiasi kwamba tunajua kweli anayoyasema huyu mtaalamu kwamba litatokea jambo kweli litatokea, kwa sababu kama intro tunayo, sio swala la kuelekezwa.
Mm. Wakati huo sasa wewe sharti la kuto kuwalea ama kunanii watoto wachanga alikuwa alishaye kufaga huko nyuma.
Hapana, lile lilikuwepo na mimi ule mtoto wake nilikuwepo, mimi sijawahi kumshika.
Ah, yaani hautakiwi tu kumbeba.
Eh, yani sasa tu kumbeba na mimi nilimwambia kabisa mimi sishikaji. Kwanza nikitaka kumshika mikono inasisimka inaishiwa nguvu.
Okay, zaidi ya wale ambao uliwazaa wewe tu.
Ehe. Lakini watu mwingine kwa siwezi. Kabisa ni kwanza ile nikitaka kumshika kuna kama kitu kinanikumbusha kwamba hutakiwi kumgusa. Yaani kinakuja tu chenyewe na kuwepo na hali fulani tu kwamba ah, huyu mimi sitakiwi kumgusa.
Mhm. Dawa zikawa zinaendelea.
Ehe, dawa zikawa zimeendelea pale, anafanya dawa hii anaacha, yaani anafanya anakufanyia hichi, anaacha, mara anavunja hiki, anaongea maneno haya, anakusomea hivyo. Hasa ndo wale walikuwa wamepewa hiyo kazi kwamba usiku ndo tutafanya nini, tutafanya hiyo kazi ya ulinzi, na pia sio kazi ya ulinzi, pale panakuja kufanyika dawa mbili.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, panakuja kufanyika dawa ya hiyo na pia huyo bibi ilivyokataa ile kafara, kwanza ile kafara natakiwa lifanikiwe, yaani yule bibi awe kwa msukule inatakiwa lifanikiwe,
Mm. Mhm.
na kuwazuia wale inatakiwa ifanikiwe.
Mm.
Kwa hiyo akasema bwana wewe, kaendelea kukaa hapo.
Kuna dawa nyingine, zile dawa za ndimu zile za kwamba jambo lako lifanikiwe na sindano, nikawa natoboa kwenye ndimu sindano, naweka kwenye moto, natoboa ndimu, naweka sindano, natoboa.
Hizo za ndimu Hizo.